Vipi kipande kidogo, vipi alikufa Nabii Muhammad? Mwanzo tulisema ya kwamba Nabii Muhammad yeye ni katika wafalme wa hii dunia, ni katika watu wakubwa katika hii dunia, hakuna zaidi ya Nabii Muhammad. Lakini vipi alikuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Siku moja Nabii Muhammad jalisa ma ashabi, alikuwa amekaa na maswahaba zake. Nabii alipokuwa amekaa na maswahaba zake, wakaja watu 10 kutoka nchi ya Yaman, wakafika wanasimama mbele ya Mtume Muhammad. Wale jamaa 10 walipofika wanasimama mbele ya Mtume, mmoja katika wale jamaa akasema, assalamu alayka ya Rasulullah, amani ya Allah iwe juu yako ewe Nabii Muhammad. Yule jamaa anasalimia. Nabii akasema, assalamu ala man taba ala alhuda wa afaa almalku alala wa lanatullah ala man kadhaba wa tawalla. Nabii akajibu ya kwamba amani ya Mwenyezi Mungu iende kwa kila yule mwenye kusimamisha sheria ya Allah, laana ya Mwenyezi Mungu iende kwa kila yule mwenye kuikanyaga sheria ya Allah. Kisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawauliza wale jamaa kwamba man antum, ninyi ni wakina nani? Wale jamaa 10 anawauliza, nyinyi ni wakina nani? Wale jamaa wakajibu, mmoja wao akasema, nahnu min hubabil biladi al-Yaman amana bika kabla an araka ya Rasulullah laqad waqad ji'naka ya Rasulullah. Sisi ni watu 10 tumetoka katika nchi ya Yaman, wallahi tumekuamini wewe nabii na hatujakuona. Nabii hakuwahi kufika Yaman. Nabii Muhammad hakuwahi kufika Yaman. Wale jamaa wanamueleza kwamba tumekuamini na wala hatujakuona, tukaona tunapata shida ya Uislamu, ndio Yaman imetutuma sisi watu 10 uje tuje kwako nabii, utupe kiongozi wa kwenda kufundisha Uislamu katika nchi ya Yaman. Swalla ala Rasulillah. Tunaomba utupe kiongozi wa kwenda kufundisha Uislamu katika nchi ya Yaman, nchi ambayo Uislamu bado. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafurahi ugeni mzuri, ugeni wa kuja kuwataka watu wakamfundishwe kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii akawachukua wale wageni 10 akawapeleka, ilikuwa ni zamu ya Bibi Aisha, akawapeleka mpaka kwa Bibi Aisha, akamwambia Bibi Aisha waandalie chakula. Wale jamaa wakaandaliwa chakula. Bibi Aisha waandalie mahala pa kulala. Wale jamaa wakaandaliwa mahala pa kulala. Bibi Aisha tayari wamekula. Kisha usiku kaingia. Nabii hakulala vizuri usiku huo, muda wote alikuwa analala, ana sujudu na kurukuu, anamuomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe ni nani katika maswahaba zake anafaa kwenda kufundisha dini katika nchi ya Yemen. Watu wanadhani nabii alikuwa anachagua. Hapana. Nabii kabla ya jambo lazima alikuwa anasali raka 2, alafu anamwambia Mwenyezi Mungu, nichagulie katika maswahaba zangu nani atakwenda kufundisha Uislamu. Wakati amefika katikati ya sala, Jibrili akamjia akamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Allah amenituma nikuambia kwamba katika watu wanatakiwa kwenda kuchagua, Allah amemchagua nani? Muadh ibn Jabal. Allah amemchagua Muadh ibn Jabal ndio atakwenda kuwafundisha Waislamu katika nchi ya Yemen. Baada ya hapo Nabii Muhammad akatoa salam, kisha adhana ya Bilali ilipotoka Nabii akaenda msikitini akawasalisha Waislamu salatu alfajri. Baada ya hapo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasimama akasema, ya ayuha nas, enyi watu mlioko humu ndani, inna Jibrili ja'alni min indillahi azza wa jalla, Jibrili amenijia kutoka kwa Mwenyezi Mungu jana usiku na ameniambia nimchukue Muadhi ndio ataenda kuwafundisha Uislamu katika nchi ya Yemen. Muadhi kwa furaha machozi yakamtoka Muadhi bin Jabal. Muadhi akasimama, wakakumbatiana na Mtume, akasema nasikia furaha kuona katika maswahaba zaidi ya 100 unanichagua mimi ndio niende nikawafundisha Uislamu nchi ya Yemen. Akamwambia Muadhi, kuanzia leo nenda kaage nyumbani kwako, na leo nenda kaage kwa mama yako, leo hivi unaanza safari ya kwenda Yemen kufundisha dini ya Mwenyezi Mungu. Muadhi akaenda akaaga. Baada ya Muadhi kuaga, wakaja. Walipokuja Mtume akaanza kutembea na Muadhi bin Jabal huku akimuhusia maneno 10, na sio mada yetu. Kuna usia ambao Mtume alimuhusia Muadhi bin Jabal, usia wa namna 10, akimuhusia na Mtume akitembea kwa vikanyago vyake. Jambo la kwanza tutahusika katika baadhi. Jambo la kwanza akamwambia Muadh, innaka ta'aku qauman min ahli alkitab falyaqulu awwal ma tad'u bihi ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadu rasulullah. Muadh, unaenda katika nchi ya Yaman, watu wa Yaman ni ahlul kitabi, hawajamjua Mwenyezi Mungu. Ukifika Yaman, jambo la kwanza waambie watu kumjua Allah, tauhid kwa watoto wako Muadh, tauhidi kwa watu wa Yaman. Wakikuelewa kwa hilo Muadhi, waambie wasali sala 5 kwa wakati watu wa Yaman. Muadh, watu wa Yaman wakikuelewa kwa hilo Muadhi, nakwambia leo mimi na wewe ndiye tunaagana, mimi na wewe hivi unaenda Yaman, hautakuja kuniona Muadhi mpaka siku ya Kiyama. Muadhi, ukija Madina utakuta kabri langu mimi Nabii Muhammad.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadh, ukija hapa Madina hautaniona, utakuta kaburi langu, utakuta mimi nimekwisha rudi kwa Mwenyezi Mungu. Hivi mimi na wewe leo ndio tunaagana. Huyu Mtume Muhammad. Nabii akamwambia Muadh, unaenda Yaman, mimi na wewe Muadh hatutaonana. Hivi unaenda Yaman, ukija hautanikuta. Muadh akaanza kulia, Muadh akalia, lakini Nabii akamwambia udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, nenda katika njia ya Mwenyezi Mungu utangaze dini katika hikma na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Muadh akaenda. Muadh alipofika Yaman akapokelewa mapokezi ya ajabu, watu wakaona raha, wamepata mwalimu wa kuwafundisha dini ya Mwenyezi Mungu. Muadh akaanza kufundisha dini kwa muda wa miaka 7. Hakuna mawasiliano baina ya yeye na Mtume Muhammad, hakuna mawasiliano miaka 7. Na Mtume kumbuka alimwambia utanikuta Muadh, utanikuta nimeenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya miaka 7, siku moja Muadh ibn Jabal amekaa katika msikiti akiwa amejilaza usingizini baada ya salati dhuhuri, akasema nilale kidogo kwa kutaka la asiri inikute hapa. Alipokuwa amelala ikamjia ndoto katika usingizi, ndoto ikimwambia ya Muadh, anta ghafilu wa innama Muadh, mbona umeghafilika? Wa innama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kad faraka dunya min thalathata ayami. Muadh, umeghafilika na Mtume Muhammad ana siku 3 hayupo katika dunia, ameiaga dunia. Wewe Muadh unapata raha gani kulala? Muadh akanyanyuka kalani ile ndoto akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na Muislamu unapolala usingizi ukaota ndoto inatisha, wengine ni wavivu, sijui ni Waislamu hawa, unaota ndoto ya kutisha unarudi kulala. Ukiota ndoto inatisha, amka, chukua udhu, simama kwa Mwenyezi Mungu, mwambie. Mwisho katika sala yako sema maneno haya: ya wadudu ya wadudu ya dhal arshil majid as'aluka bi'izzatika allati la turam wa mulkika alladhi la yudham wa binurika alladhi mala'a arkana arshika anta atiyana birizqin min ladunka subhanahu wa ta'ala naqaw bihi alayka shaytan min qulubina wa qulubi ashabina haula ya rabbi fa anta al-hanan al-mannan al-qadim al-hisan ya dhal jalal wal karam. Mungu atakuondolea. Muadhi akasali akasema haya maneno akijua kwamba hii ndoto ni ya Ibilisi. Muadhi alijua hii ndoto ni ya Ibilisi. Vipi mtume atakufa? Mahaba ya kumpenda Nabii Muhammad, mapenzi ya kumpenda mtume. Anasema vipi mtume atakufa? Mtume hawezi kufa. Akaamka asubuhi, akaamka kutoka, akamasali raka mbili, akasema hivi nitakaa macho nisubiri salati la asri. Muadhi wakati amekaa macho akasikia sauti inavuma ndani ya msikiti ikimweleza, ya Muadh, ana lastu bishaitan wa innama malaku min malaikati rahman ya Muadh inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kad faraka dunya min thalathata ayyam. Muadhi, umeenda kuchukua udhu ukijua kwamba mimi ni shetani, ndio nimekuletea hiyo ndoto. Muadhi, mimi sio shetani, mimi sio shetani, mimi ni malaika katika malaika wa Allah, na kuja kukuambia kwamba Nabii Muhammad hayupo katika dunia, na siku 3 amezikwa katika kabri. Muadhi akapiga kelele, watu wa karibu ya msikiti wakaja kumwangalia mwalimu wao. Muadhi analia, Muadhi abebeki, anasema muniache niende nikausikilize msiba wa Nabii Muhammad. Muadhi akalia, watu wakamkusanyika, wakambembeleza, kisha wakampa watu wakaanza kumshindikiza. Muadhi alitembea siku 22 kwa mguu, hali wala hanywi, isipokuwa anakula kidogo kwa kutaka asifi na njaa. Njiani nzima analia, anamlilia Nabii Muhammad. Umauti umemchukua Nabii Muhammad, nani atabaki katika hii dunia? Ishi maashita fa innaka mayit, wa amal maashita fa innaka majziyun bi, wa abal maashita fa innaka mufariqa, wa alamu anna dunya darul man la dara. Ishi unavyotaka wewe, siku yako ipo. Midhali alikufa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muadhi alipoingia Madina akafika kwa mama yake. Mama yake alikuwa ni kipofu. Akamkuta mama yake anapiga kelele, anasema mwanangu, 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 siku ngapi leo umeondoka mwanangu? Watu wa Madina wamepata sharafu ya kumzika Mtume Muhammad, na wewe Mtume alikupenda, mwanangu uko wapi? Muadhi akaenda nyuma mama yake, akaanza kumkumbatia, wakaanza kulia, wakalia, wakalia. Kisha Muadhi akamwambia mama yake, mama, niambie, nieleze yalikuwa vipi mauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama, niambie Mtume alikufa vipi? Mama yake akasema, mwanangu, mimi siwezi, kwa mapenzi ninayompenda Mtume naogopa kulitonesha donda ambalo limeanza kukauka. Nenda kwa Abu Bakar Siddiq, huenda yeye Ishi ma shita fa innaka mayyit. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari amekufa. Muadh ibn Jabal akaenda kwa Abubakar, akagonga mlango, wakaanza wakakumbatiana alipomuona Abubakar. Kisha Muadh akamwambia Abubakar, ikhbarni bimauti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, niambie vipi alikuwa mauti ya mtume, mimi sikuwepo. Huku amemshika kanzu yake hivi anamwambia, niambie yalikuwa vipi mauti ya mtume, mimi sikuwepo wakati mtume amekufa. Abubakar niambie. Abubakar akaanza kulia, Muadh wakaanza kulia, wakalia wakalia wakalia. Kisha akamwambia Muadh, naogopa mimi kutonesha madonda ambayo yameanza kupona, nenda kamuulize Saidna Umar, yeye anaweza kuambia na akakuhadithia vipi alikuwa mauti ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kwa Omar, akagonga mlango. Omar akauliza ni nani? Akasema ni mimi Muadh ibn Jabal. Omar akakumbuka siku ambayo mtume alimwambia Muadh, wewe unaondoka, mimi na wewe hatutaonana tena, ukija Madina utakuta kaburi langu. Omar akalia, Muadh akalia, wakakumbatiana. Kisha akamwambia ikhbarini bimauti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akhbarini bimauti Rasulillahi, niambie alikuwa vipi mauti ya mtume. Omar akamuonyesha ishara ya kwamba siwezi, nenda kwa Uthmani. Uthmani pia akashindwa, akamwambia nenda kwa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ibn Abi Talib alipompokea Muadh ibn Jabal, yeye ndio alikuwa na nguvu, akasema kaa nikuhadithie vipi alikuwa mauti ya Nabii Muhammad. Akamwambia kaa nikuambie Muadh. Akamkumbusha hija ya mwisho ambayo mtume alienda katika kilima cha Arafa, siku ambayo ilishuka aya ya mwisho katika Qur'ani kwa baadhi ya riwaya inayosema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islam dina. Aya hii baadhi ya watu wanadai ya kwamba ndiyo ya mwisho katika Qur'an, ndiyo ya mwisho kushuka, lakini ushahidi mwingi unaonyesha aya hii sio ya mwisho, kwa sababu toka iliposhuka aya hii mtume aliishi duniani siku 81. Toka iliposhuka aya hii mtume aliishi duniani siku 81. Aya ya mwisho baadhi ya riwaya inatuonyesha iko katika surati Baqara, pale Allah anasema wattaqu yawma turja'una fihi illa Allah. Aya hii iliposhuka mtume aliishi siku 11. Iliposhuka aya hii katika kilima cha Arafa ya kwamba leo hii tumekukamilishieni dini yenu na tumezileta neema zetu zote kwetu na neema zetu zote tumekupeni nyinyi na tumewaridhieni ya kwamba Uislamu ndiyo dini. Leo kuna wanawake ambao watoto wao wanaritadi kwa sababu ya wanaume wa Kikristo ambao kwa sababu ya neema ya pesa pengine wanafanya benki, mama huyu anamtoa mtoto kwenda kuishi kwa kafiri na huku amevaa juba, haoni haya. Mwenyezi Mungu atakuchoma katika moto wa Jahannam. Nani anakuambia manabii wote wa Mwenyezi Mungu walikuwa Waislamu? Fafahamnaha Sulaimana wa kulan atainahu hukman wa ilman. Suleimani alipokuwa akapewa hikma na elimu, kisha Mungu akamjalia Suleimani ya kuzungumza na ndege. Ndio maana akapata kumtuma ndege Hudhud, akamwambia idhhabi biqitabi hadha faalqihi ilayhim thumma tawala anhum fanzuru madha yarji'un. Ndege Hudhud alipopeleka barua kwa Malkia Balqis, akafika na itupa, yule mama akashtuka, akanyanyuka, akasema ya ayuha almarau inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim ala ta'alu alayya wa atuni muslimin. Njooni. Suleimani alikuwa Muislamu. Ukija kwa Nabii Yaqub, wa wasabiha Ibrahima banihi wa Yaqub ya banihi inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq wa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Nabii Ibrahim, ma kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifa muslim. Manabii wote walikuwa ni Waislamu. Vipi?